Kaka.
Vijana njooni, njooni vijana. Ndengo na Shanu njooni.
Ndengo na Shanu njooni.
Mnaleta shobo sasa, mnaleta michezo hiyo, michezo hiyo. Mnaona sasa niko na nguvu, yani niko na power, naweza nikawatoa mahali popote mulipo, musinikimbie.
Sasa shuka huko juu unafanya nini? Shuka sana, shuka.
Hizi chuki nang'ata kama leo nang'ata hapa hapa ndugu yangu.
Michezo hiyo Shanu, kaza mtoto, unapaswa kukaza. Mnapaswa kukubali masharti ya mkoba. Ovyo.
Mashoga zangu nisiwape story. Sio watoto wakanitokelezea tena juzi basi pati njiani. Ndio shawambia hivyo.
Ah, Mato kiviangalia hivyo vitoto ni vidogo lakini wewe vatishia hatari. Ha!
Hey, vitoto vipi jamani? Mbona mimi sivijui? Hebu nipeni story.
Muda huu hatutakubali. Lazima tuweke vikao kama nkuhama wahame.
Hapo ushasema shoga yangu. Itakuwa tukiteswa na watoto mpaka lini?
Kubwa.
Samahani dada, hivi huku ni wapi?
Kwani wewe umetoka hapa? Mbona hujua hapa ni wapi?
Mimi huku ni mgeni, ila ninavyokumbuka jana usiku nililala nyumbani vizuri kabisa, lakini sasa nilikuamkia sikujui dadangu.
Sasa kama wewe ni mgeni, ulisikia kwa nani? Kwa nini?
Mimi natokea kwa kaka Zumba. Zumba ni kaka yangu, sijui unamfahamu?
Kwani huyo kakako anatokea mtaa gani? Sababu mtaa wenye huko huku ni Milano.
Eh, Milano tena? Mimi natokea Kajajini, sijui sasa Milano na Kajajini ni mbali.
Wewe unanizuia kama nani? Unanijua mimi? Alafu katoto kadogo umeanza uchawi tayari, si ndio? Unanijua? Yaani katoto kadogo yani unajikuta umekua. Si ndio?
Ina maana bado hujatosheka kutembea? Mwanzo kuhusu mimi bado mtoto mdogo? Haikuhusu. Mambo na uchawi hujanipa wewe. Na pia ukipenda kajiunga na genge la wachawi ndio utajua maana yake. Alafu wewe si ulitaka mwenyewe kuhusu mambo na mkoba? Si ulitaka kuchunguza mkoba? Sasa hivi mbona unahangaika?
Ina maana huku kuhangaika kwangu wewe hakujua, si ndio? Tumeanza kuzoeana. Sikujui unijui, sitaki mazoea na wewe.
Unanengeneka eh? Wewe mbona mtoto mdogo? Alafu nakuonea huruma ni vile ningekufanya kitu kibaya. Ehehe, ungeamini. Usijifanya kidume. Usijifanya kidume. So uende kwenu. So uende. Kabandula mtoto wa kiume. Takazwa.
Ah, dogo naona umeanza kunizoea. Nimekwambia niregeshe kwetu. Sawa? Niregeshe kwetu dogo.
Hii ni mwanzo. Na sije ukajiregea tena. Nitakuangamiza. Kwanza nakuonea huruma, acha kupeleke kwenu.
Sijali babe, nitakuwa fiti, nakupenda.
Mpendo siku ifike karibu, maana mimi nimechoka kuongea.
Babe nawe. Si tuko tu hivi tayari, usijali, sinaongea na wewe kila siku, sitakosa kuja kwenu.
Sawa.
Wacha uchizi baba, msichana huyu, yani umenogea utamu mpaka unapiga kelele. Wacha ujinga Ndengo, endelea bana.
Sasa unaona hapa nanogewa. Njoo nogewa wewe sasa.
Yaani wewe demu wako wewe unanitia mimi. Wewe fala nini?
Udemu. Wewe ni mzima.
Wewe mpumbavu kumbe. Ah. Wewe Fatuma kweli.
Ndengo, njoo tuishi milele.
Eh? Tuishi milele? Kama ni wewe kuweza kuishi milele na mtu kama wewe.
Ndengo, huo ndio mwanzo, yani ndo tunaanza.
Unaona hapo kwenye mwanzo wako, anza na Shanu, mimi unipati.
Ndengo, unajifanya una mbio eh? Sasa acha nikuonyeshe kama safari ya mchawi haihitaji nauli.
Msichana si alikuwepo hapo msichana? Ah. Asana. Ah. Ah wewe.
Yuko wapi mwenzako huyo? Maana toka kitambo namtafuta hapa ndani simuoni. Nikasema nijitulize natoka tena simuoni. Najua yeye mambo yake ni ya msumbufu tu. Na sasa hii naona mida inasonga. Yuko wapi sasa?
Mimi huyo toka asubuhi hapa ndani sijamuona. Toka asubuhi hivi yangu na mimi sijamuona. Sijamuona. Sijui hata kaelekea wapi.
Tena amelala hapa kweli?
Jana nilala hapa.
Maana katika kumbukumbu zangu mimi nakumbuka alitoka hapa na tulibishana, lakini sidhani kama alirudi.
Jana nilala hapa nyumbani, lakini kuhusu alikoelekea mimi sipafahamu. Nimejaribu kumpigia simu hashiki simu zangu. Nimepiga hashiki, simu iko busy. Sasa mimi sijui mjomba ameenda wapi huyu.
Siamini. Kwa hiyo ashaanza tabia zake za kulala nje. Ajue hapa basi ni kijijini sio mjini. Maana kutampeleka vibaya sana.
Lakini wewe mjomba, hata usio na wasiwasi wowote. Eza kwa kaelekea zake sehemu huko atarudi tu. Yule ni mtu mzima anajielewa. Hawezi kuwa amejitokea tokea tu hapa ameenda pahali hapafahamu. Atarudi tu. Hata usio na wasiwasi atarudi. Namjua mimi yule.
We. Kwa hiyo sijui tufanyeje sasa.
Ama ngoja nijaribu kumpigia simu mara ya mwisho kama atashika.
Kaka. Kaka.
Sasa mnanitolea macho hamnijui. Macho mnatoa yote kama aje kafiri aliyobwana na mlango.
Wewe uone ulivyojipodoa. Kama mrembo vile. Hicho kitaka umekipata.
Mdogo wangu. Siamini yani. Acha kujipodoa tena. Yaani siku hizi kama anakutana ndege bwana. Hujaacha. Umeyapata?
Ah, nyinyi wote ni mafietu kumbe.
Muone. Maajabu haya mwanangu. Ah! Usisikie la mguu uvunjika guu. Nishampata. Atajikuchunga sasa.
Na wewe mjomba, cha kucheka mwenzio. Ah, wewe mwenyewe hujui kilichomkuta huko, afu unaanza kumcheka.
Haya basi, acha mimi sicheke pia. Ah! Kusema kweli yashapata. Kayaoga mzima mzima. Huo ndio mwiba kujitakia. Maana hichi kijiji hichi usiambiwe na mtu. Akigusiki, akigedariki. Haya basi, ndugu wangu. Acha nijiandae na mimi naona muda ndio huu. Kwa namcheki nimempata. Wewe atatuambia ametoka wapi. Kwa hiyo ndugu wangu, kwa hiyo baadaye tutaonana baadaye.
Mimi nipo hapa nje nimejituliza, mpigwa na upepo.
Sema mdogo.
Uko sawa?
Sawa.
Mbona kiti kama uko sawa? Maana toka jana sikuelewi ulipodondoka pale kama nazi. Eh? Unaweza nieleza ni nini?
Kaka, ni ngumu kweli kueleza. Na sisi maumivu, lakini sasa mfumo ni ule ule. Napiga nje napiga ndani.
Sasa hapo umemaanisha nini?
Kaka, mimi siwezi kueleza kitu chochote sababu nyote wawili nyinyi ni waoga. Niachieni mimi mwenyewe. Mfumo ni ule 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 yani. Sibadilishi mawazo mimi.
Sasa wewe unasema mfumo ni ule ule, na jana ulidondoka kama nazi hapa, alafu unasema nitapambana mwenyewe. Wewe waweza jipambania eh? Umejipata umekuwa ni kijijini huko kaka, ni kijijini huko.
We mdogo, usinipandishie sauti hivyo, unasikia? Naweza kutia makofi alafu uje umwambie kaka, unasikia? Mwanzo hata sijakuita hapa, hem, nenda zako huko. Wanikera mwenyewe nahisi maumivu nyuma huku.
Sasa umenikasirikia, abaki mwenyewe na shida zako, usiambie mtu yoyote.
Nenda zako, hujaitwa hapa mwanzo, wasikia? Hujaitwa tu achamba nini? Nenda huko. Wajikuta umekuwa ni shauri, waweza nipa ushauri wewe? Wewe bado mdogo wewe.
Sasa iko wapi wewe? Wewe, bwana unifanya kama mimi mlinzi wa boksa zako wewe. Nimekwambia sijachukua. Wewe. Wewe nisikize wapi Ndengo? Mbona nielewe hatuelewani sababu boksa zako wewe?
Okay. Listen me very well. I want my box.
Na mimi sana sijui nikuongeleshe kabila gani ndio elewe. Sasa nakurequestia hicho hicho kizungu. I don't have your boxer. Sina boxer yako Ndengo, mbona nielewe wewe?
Hata mimi mwenyewe nilienda shule, usinidondoshe kizungu chako hapo.
Mimi mwenyewe nimeenda garage, nimetengeza magari mingi sana. Usinifanye mimi boya, sawa? Boxer yako nipeleke wapi sasa mimi?
Unajua wewe?
Mimi wewe na wewe ni wewe, mimi ni mimi. Sasa mimi boxer zako nazipeleka wapi? Ha? Oh, wewe unichukulia mimi boya? Eh? Wachukulia mimi shangazi wako kama vipi? Sasa mimi boxer zako nazipeleka wapi?
Nakuchukulia mshanga kutoka kitambo. Toka ulipoweka hizi rasta.
Oh, kwa hivyo mambo ya boxer imetoka mpaka tumeanza kuchongoana sasa, sio? Ha? Wote si vipi Ndengo, si ndio ni mkubwa na akili nzuri Ndengo, si ndio ni mkubwa ni control mimi.
Sasa nakuchongoa. Si mimi nakwambia ukweli wewe.
Imekuwa mimi twabishana hapa kama jirani wote watoto watoni sisi wajinga sababu boxer.
Tumia akili ndugu yangu, mwanzo hii nyumba utahama, utaenda jenga kule chini kwenye makaburi ya wazazi wako. Na ukiingia humu ndani utaacha ndala.
Wewe Ndengo, wewe njoo hapa bana, njoo hatujamalizana ujue. Yaani umenikosea sana ndugu yangu siku ya leo. Yaani mimi unaniambia nikalale makaburini. Yaani mimi mtu kuniambia kulala makaburini.
Sasa wewe na wale watu waliokufa mko na difference gani?
Wewe ni mzimu, wewe ni mzimu. Alafu wewe ni kama uleka chamani kwa wazazi. Wewe mwanzo unavyokuangalia ni kama una akili yani bwege bwege fulani. Mambo boxer, sijui nikalale makaburini. Ndugu yangu umenikosea sana ndugu yangu. Heshima, heshima ni muhimu ndugu yangu. Ndengo nakwambia heshima ni muhimu, umenikosea. Yaani mimi nikalale makaburini ndugu yangu. Eh? Nyumba ya urithi ile nikalale makaburini.
Kwa unataka uende ukalale wapi sasa? Na hivi vinyole vyako hata kanisani uingie. Nafikiri nani atakukubali wewe?
Sasa wewe dini gani? Wewe ni dini gani? Mimi kanisani siingi, wewe ni dini gani?
Mimi ni dini ya kilokole mwanzangu.
Ethiopia. Mama we.
Ethiopia. Eh. Kuja hapa.
Ndengo, Ndengo, si mwanaume wewe. Pita huku.
Yaani angeonyesha utoto hapa ningemuua.
Umbwa, angeonyesha toto hapa ungemuua.
Alafu ndugu yangu, yule mganga alichukua pesa zetu. Alafu sasa hivi vitoto vichawi vichawi vinatufuatilia.
Umenikumbusha baba. Twende ama.
Uende.
Mwanzo tulikuwa tunagombeza forgive me.
Ha.
Mwanzo tunachukua nini hapo tunatoroka.
Tunapanga.
Unabaki mtindo wako sasa.
Hivi nyinyi hamnioni? Nyinyi watoto wadogo hamwezi kusalimia watu wazima nyinyi.
Utu uzima gani ulionao wewe binti? Ninavyokuona kama kikuweka hapa hata hujai, alafu anaambia utu mzima. Utu uzima gani huo?
Watoto wa siku hizi jamani, wamejawa na viburi. Yaani mimi mtu mzima mwenyewe nikusalimia mtoto mdogo, mtoto wa juzi yani nakusalimia.
Wewe koma wewe. Kwanza mtoto ni wewe. Unaona mimi ni mtoto mdogo wewe? Matukio yangu hayawezi wewe, mwangalie.
Kwa matukio gani ulionao wewe kinuka mkoja, mtoto mdogo wa juzi ambao tushikishe nao sisi? Kututishi nyao mwanzo, ungeenda kuzana watoto wenzako kwanza wakakufunza ndio ukaja kutufuata sisi, sawa?
Nyie endeleeni tu kunengeneka. Kuruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Subirini nitawaonyesha.
We tena tengua kauli yako, ukiendelea nitakutia makofi sasa hivi na hutatufanya chochote.